Tuingie katika Gumzo 47 this Monday morning, and important issues must be discussed.
Ndio.
Leo ikiwa ni tarehe 29, kesho ndo siku ya mwisho ya kufile returns kulingana na KRA. Kesho 30th. This is the last day.
Na wamesema waongeze deadline.
Yes.
Yeah.
The question I'm asking you this morning, have you filed your returns? And the next question I'm asking you this morning, kama hauja file, kwa nini?
Challenge ni gani?
Challenge ni gani? Na tumekwambia hapa kila siku kwamba KRA wameboresha jinsi ambavyo unaweza kufile returns zako kwa haraka hata zaidi. Every day tunakwambia hapa kwamba jamani, sasa hivi kwa mfano wewe ukiwa ni mtu wa nil returns, ni mtu ambaye kufile nil returns imerahisishwa. Wewe last year 2025, wewe hukuwa na kipato chochote, hukuwa umeajiriwa, hukuwa kazini, file your nil returns by dialing *222*5# kwenye simu yako ya mkono. Register kwanza, manake pale utaweka option 1 pale ID namba yako, mwaka wako wa kuzaliwa, kisha utaconfirm, kisha utaregister, alafu KRA wanakuambia sasa file.
Ndio.
Sasa unarudi tena kwa *222*5#, unaenda pale kwa option 1, inakuletea KRA pin yako pale, kisha unachagua return type yako ambayo ni individual income tax resident ITR. Baada ya pale unachagua kipindi cha returns, kwa mfano 2025, una file, una submit, kazi kwisha. Jana nafurahi Mwashumbe, na hii ni story ya ukweli kabisa. Tumetoka Kakamega vizuri, nimeingia nyumbani vizuri, of course baada ya mapokezi watoto pale na mama. Mama akaniambia, "Ah, kumbe mwasema ukweli studioni."
Okay.
Ananiambia it has taken me less than 5 minutes to file my returns.
Ndio. Akafile pale teke teke.
Na anasema yeye alifile kwa WhatsApp. Na anasema mpaka nishapata email, akanionyesha email yake pale kwenye Gmail yake pale.
Ndio.
Akiwa amefurahia sana, anasema sitawahi kulipa mtu tena anifailie returns. Nimefile peke yangu in less than 5 minutes and I'm done. And that's what we are talking about this morning. Manake hata ndani ya studio tuko na mgeni wetu hapa studioni.
Ndio. Ni KRA kuruka pale vile. Ambapo maswali ni mengi by the way, najua kwa hivi sasa Kenyans watakuwa wakijiuliza, na ni maswali vile vile pia KRA pia watakuwa pia wakiajibu yale maswali yenu.
Yes.
Because most people wanaonaga hii process ikiwa ni hard.
Ndio.
Lakini wameanza kuisimplify.
Ndio.
Maybe KRA pia vile vile pia katika utafiti wao hapa na pale kuongea na Wakenya ndio wakaamua waanze kusimplify hii process ya kufile returns pale vile. Maybe what ilikuwa ni nini? Hii Wakenya wanaona ikiwa ngumu hivi kufile returns zao.
Yes.
Ilikuwa ni nini? Ugumu ulikuwa kwa upande gani pale vile kwa mpigo tena zaidi?
Tuko na Ephantus Njeru ndani ya studio, msikilizaji, huyu ni tax expert KRA. Ah, what a good day. Kama uko na PIN number, whether ni ya biashara ama PIN number yako unaitumia kama mwajiriwa, yani wewe ni mtu ambaye unafaa kufile your returns. So hii show ni kwa ajili ya kwako, tena kwa mpigo zaidi.
Radio 47?
Mnasikizwa, mnasikizwa.
Okay.
Vile niliweka kwa status yangu ya WhatsApp ya kwamba nitakuwa hapa leo, nimetumwa salamu na watu wengi.
Ndio.
Watu wengi wananiuliza, kumbe unajuana na hawa wangwana bwana.
Okay.
Nikipanda Uber asubuhi napata mnasikizwa huko.
Ndio.
Yani kila mtu ananiambia salimia hao wangwana, salimia hao mabazuu. Nikashangaa kumbe mnasikizwa hivyo.
Asante.
Isikushangaze, ndio hali halisi.
Mnafanya kazi nzuri, endeleeni hivyo.
Asante.
Na nikatumwa na salamu, nikaambiwa na watu wengi, ukifika studio salimia hao watu.
Thank you very much. Ndio.
Kwanza rafiki yangu mwingine anaitwa Kobro Benson Ndwiga, huyo aliweka redio yake Radio 47 na akang'oa button ya kubadilisha, akasema ibaki hapo
Koplo Ndwiga.
Kabisa.
kabisa.
Asante.
Asante sana. Thank you very much.
Anaitwa nani Koplo?
Benson Ndwiga akiwa
Ndwiga.
Benson Ndwiga.
Naivasha.
We salute you my brother kutoka Naivasha.
Akanituma salamu nikuje niwasalimie sana, na akasema hapa ndipo.
Ndio. Tumesalimika sana. Koplo Ndwiga.
Afisini uko based wapi ndugu yangu Njeru?
Mimi niko based hapa KRA headquarters, Times Tower hapa Nairobi. Na mimi ni mtaalamu wa ushuru, tax matters kutoka KRA.
All right.
Na ndio nimekuja leo tuongee tujue kwa nini watu milioni karibu ya nusu hawakurudisha return zao mwaka uliopita.
Yes.
Kwa tax register ya KRA in 2024 tulikuwa na Watu wamejisajili, watu wenye wako na PIN number ya KRA, watu milioni 21.
Yes.
Kwa hao watu milioni 21, ni watu milioni 8 peke yake walirudisha return. So tunataka leo tuongee tujue kwa nini hao wengine wote hawakurudisha return. Sababu hiyo ni kumaanisha kwa kila watu 10 in 2024, watu zaidi ya watu around 6 hapo hawakurudisha return. Sasa tunataka tuongee tujue wako wapi. Saa hii najua wamejikaza, wamejitahidi kidogo, sababu kama vile nitaeleza tukiendelea, tumesimplify process ya kufile, sababu wengi walikuwa wanasema tunachukua feedback ya customer very seriously kama KRA. Customer wengi walisema labda tunashindwa kufile sababu ni ngumu, hatutaki kutembea kwenda kwa ofisi sababu ni mbali. Sasa tumesimplify hizi processes na ndo tumekuja tuongee leo tujue ili wale wenye wote hawakurudisha return mwaka uliopita tujue wamekwama wapi na tuwaeleze njia zenye wanaweza rudisha return zao hata wakiwa nyumbani, hata ukiwa kwa gari, hata ukiwa kwa ofisi, unaweza rudisha. Na nimesikia umeeleza vizuri sana. Wewe hata unataka ufanye part time hapa alafu ukuje KRA uendeleze hiyo kazi. Nimesikia umeeleza vizuri kabisa.
Niko tayari. Niko tayari, my brother Njeru, niko tayari kabisa. And there's something I like about KRA. I don't know whether it's a new KRA ama ni sura mpya ama ni nini. There's something about how KRA is relating to Kenyans today. Unajua mimi nimelipa ushuru kwa miaka mingi, lakini kuna kitu kipya, kuna relationship mpya. You know the emails I receive on my email, the way we chat on WhatsApp, there's just a relationship mpya. You don't feel like hawa wamekuja kunimaliza. There's just something new. I don't know. What was that about? Did you guys relaunch? Ama did you have a meeting? Ama what was that about? Tell us a bit about that before tuingie katika sasa mada yenyewe.
Management ya KRA imefanya a very deliberate decision kukua customer centric, kutoka from enforcement, but tunaenda facilitation first.
Ndio.
Kwanza tunaongea, tunajua tunasaidiana. Kuna mtu halipi tax ni sababu hajui anafaa kulipa namna gani ama ni nini anafaa kulipa. Sasa sisi badala ya kukusukuma sasa wewe lipa tax, tunataka kwanza tutembee na wewe pamoja kwa hii safari ya kulipa tax.
Ndio.
Sababu watu wa Kenya wengi wanapenda kulipa tax sana.
It's true.
Ukiangalia the Africa average ya tax to GDP ratio, sijui nitaita tax to GDP ratio namna gani? Africa average is 16, but ya Kenya it's around 16.8 hapo. Kumaanisha Wakenya wanajaribu sana na wanapenda kuwa compliant. Tukarealize tunahitaji tu tutembee na wao hii safari. Kama ni mtu mbeleni vile ulikuwa maybe unashindwa kulipa, unaona watu wanasema, "Oh, KRA wanatushtua." KRA. Sasa tunataka tuongee kwa nini haukurudisha return zako, kama vile tumekuja kuongea leo. Tutakusaidia namna gani ili uweze kurudisha return zako. Na wenye walikuwa wameshindwa kulipa sasa wajue ukikuja KRA, hatuna cell ya kufungia watu, hatuna gun za kushoot watu. Utakuja tuongee tujue hili deni lako tutasaidiana aje ulipe polepole pole, kama ni payment plan, ama kuna mahali unaona hii deni yako haikai vizuri, uraise objection na tukusaidie tutembee hii safari pamoja. Na vile tulianza kutembea safari na customer pamoja, tumeona hata uokotaji wa ushuru umeenda juu. Sasa hata vile unaongelesha customer sio kumshtua. Hata hizo messages tunatumia customer si za kumshtua, ni kumkumbusha haujarudisha return. Tukiangalia system yetu tunaona kuna deni hili, si ukuje tuongee tujue hii deni utalipa namna gani, ama ni return zako ulirudisha vibaya, ukuje turekebishe. Like, we want to have a conversation with the customer.
And that strategy has worked so well. Unasema kwamba Wakenya wengi zaidi wanazidi kulipa returns zao, yani idadi inazidi kuongezeka.
Yeah, vizuri sana. Ukiangalia tax imekuwa ikiendelea kugrow kila mwaka. Kama mwaka uliopita tuliokota zaidi ya trilioni 2.5, more than 2.5 trillion. Na huu mwaka tunaendelea tukigrow, na hii inaendelea sababu Kulipa ushuru kwa kujitakia, ndio tunaita voluntary compliance, inaendelea kuongezeka. Mtu akisikia, kumbe hata kulipa ushuru na kurudisha return ni rahisi vile Mwakideu ameeleza. Tulikuwa tunafikiria lazima ni complex process. Siku hizi mtu anajua, kumbe hata nikiingia kwa WhatsApp 07 0711 099 999 niulize hello, itanipatia prompt. Hata vile ulisema Mwakideu dakika 5, sio dakika 5, kwa dakika 2, na tunaweza jaribu, na sijui ama Mwashumbe amerudisha, vile ananiangalia ni kama hajarudisha returns zake.
Sijarudisha.
Kama hujarudisha Mwakideu, Mwashumbe, tuko na Wakenya wengine wenye tumekuja kuongea na wao leo wenye hawajarudisha.
Mwashumbe.
Basi leo ndio Hiyo ndio siku sasa.
Ingia hapo kwa WhatsApp 0711099999.
Save your number ya Shuru.
Save your number. Ingia hapo WhatsApp iulize hello, itakupea option hapo ikuulize unataka kufile return gani. Kama wewe ni wa zero return unachagua nil return. Kama umeajiriwa unachagua employment income. Kama hata haukumbuki PIN namba yako yenye unaweza tafuta na hiyo njia Mwakideu ameeleza, *222*5#, unaweza toa PIN yako na uweke hapo urudishe. Na kama haukumbuki pia, hatutaki utafute pesa za kulipa ushuru na shida na ulipe ushuru na shida. We have simplified the process. Utaweka tu namba yako ya kitambulisho, alafu itakutumia OTP code kwa simu yako kuhakikisha ya kwamba ni wewe unarudisha return zako. Alafu itapopulate information yako hapo na unaangalia, ukiona iko sawa unafinya submit, umemaliza chini ya dakika 1.
Unajua kuna watu wawili hapa katika hizi tax returns, eh? Kuna yule anajua process lakini hafanyi tu. Na kuna yule ukweli maybe hajui process, anasema kwamba ni ngumu. Sasa sijui yule ambaye anajua process ni kwa nini Hafanyi.
hafanyi.
Sasa sijui tu ni ule Ukenya ambao huwa tuko nao wa kuchukulia tu kitu hivi hivi, ambapo leo pia ningelipenda tuongee hizi consequences pia za kuchukulia kitu hivi hivi zinaweza kukusababishia vitu gani kwa kutokufanya hii process kwa mpigo tena zaidi. Na yule ambaye hajui, na yule ambaye hajui pia utakuwa unamwelezea pia kwa hivi sasa pia anasaidika namna gani? Anasaidika namna gani? Maybe anaweza, maybe KRA kuna watu ambao maybe wamewekwa specific that they can do that work for Kenyans that they cannot do, because kuja kuangalia Wakenya wengi kwa hivi sasa wamedepend na Wakenya wenzao kwa file returns. There are people right now, they are making a lot of money. Ushaona kufile tax returns 1000 kukufailia, wa 500, wa 2000 na kadhalika na kadhalika. Maybe are there places that a Kenya can go aseme, by the way, mimi sijui, PIN yangu ndo hii, nisaidieni kama KRA, bila kulipa na bila kufanya chochote. Najua nafaa kufile na najua kufile, lakini nipo nipo tu. Ama vile ambao mwingine pia ni ukweli hajui kufile, hajui the process na kadhalika. Kuna pahali instead of depending kwa Mkenya mwenzake, maybe KRA wako na hiyo option kwamba I can come nifailie na mimi niende zangu.
Asanti sana, swali nzuri sana, na ni kweli vile umesema, kuna Wakenya vikundi mbalimbali. Tuna Wakenya wengi zaidi wenye wana file, wanapenda tu kufile na wanapenda kuwa compliant. Tuna wengine hapo wenye wanahitaji tu kukumbushwa kama vile tumekuja leo. Anajua ana file but shughuli ni mingi hadi anasahau ya kwamba siku ya mwisho kama vile Mwakideu alisema ni kesho 30th of June. Wanahitaji kukumbushwa na ndio tumekuja kuwakumbusha leo. Na kuna wengine wenye tumekuja leo tuongee na wao tujue shida ni nini, wale wa "I know I should file but I won't file, come get me." Kuna hao, eh? Wale wa mimi sitarudisha return zangu, kuja mnipate. Na ndo tumekuja tuwaongeleshe, tuwaulize shida ni nini. Sasa kwanza umeuliza swali nzuri sana. Wale wenye wanapenda kufile, hiyo group kubwa sana, watu wengi sana wenye wanataka kufile, lakini hawajui wafanye namna gani.
Akina sisi sasa. Akina Mwakideu.
Akina Mwakideu wenye wanafile, akina Mwashumbe.
No, sisi hapana. Njeru, mimi niko group ya wale ambao wana file.
Wana file. Na kuna Mwashumbe mwenye hajafile hadi saa hii.
Proudly filing returns.
Sasa kuna njia mingi sana za kufile. Kwanza kuna hizo njia nimepeana, the USSD ya wenye wanatumia kale ka mulika mwizi kale kadogo. Na kuna wale wanaweza file na WhatsApp. Tuko pia na app inaitwa M-Service app, unaweza file kutumia app, unaweza file kwa iTax, na unaweza pia tuma email kwa callcenter@kra.go.ke na usaidiwe kufile, na pia unaweza ingia kwa ofisi yoyote ya KRA ama Huduma Center, na tuko na ofisi mingi Kenya, kwa County na sub counties tuko na maofisi, na kwenye kuna Huduma Center pia unaweza ingia kwa desk ya KRA na usaidiwe kurudisha return zako free of charge, hautaitishwa kitu kwa ofisi zetu. Halafu pia ujue kila mtu anafaa kurudisha return. Hakuna wale ati wanafaa warudishe na wale hawafai warudishe, except watu wenye wana PIN zenye tumeintroduce juzi, zinaitwa PIN without an obligation. Hii, tuseme una apply PIN for a specific purpose. Wewe unataka tu ya kupewa help ama unataka tu kutransfer shamba ama gari, wewe hauna transaction yoyote unataka kufanya. Tumeintroduce hii inaitwa PIN with no obligation. But watu wenye wako na PIN iko na obligation, whether wewe ni retired person, ulikuwa unafanya kazi ukaretire, wewe ni mwanafunzi, ama wewe hauna kazi unafanya lakini uko na PIN, wewe ni mwanabiashara umeajiriwa, kila mtu mwenye ako na PIN number anafaa kurudisha return. Na usiporudisha return by 30th of June of every year, vile iko saa hii, usiporudisha return by tarehe 30 of June, unapigwa penalty ya 2,000, 2000 ama 5% of the tax payable, whichever is higher.
2000.
Kwa hivyo kama unafaa kurudisha
Per what? Kidogo Bwana Njeru, unapigwa hiyo fine ya 2000 shillings, 2000 kwa mfano by July tarehe 1, hiyo fine inaanza ku apply per day, per week, per month ama per year? Hiyo fine iko namna gani hiyo ya 2000?
Ikifika, ukipitisha tu June hivi 30th, ipite iende tarehe 1 Julai, kama haujarudisha return zako, whether ni nil ama ni return yoyote ya income tax for individual, ya mtu binafsi, unapigwa penalty ya 2,000 kwa mwaka.
Kwa Kwa mwaka.
2,000 kwa huo mwaka wenye kurudisha return. Lakini ujue hivi, nasema ni 2,000 au 5% of the tax payable. Sijui nitasema hivyo namna gani. Kwa mfano, kama ulikuwa ulipe tax ya milioni 1, penalty yako haitakuwa 2,000, itakuwa 5% ya hiyo tax ya milioni 1, ama tunasema ama 2%, whichever is higher, ama 2000, sorry, whichever is higher.
Hivyo tu sawa. Milioni moja.
So two things hapa. Umesema 2000 ama, kwa hivyo ni two options hizi.
Yeah, ama asilimia 5 ya tax.
2000 ama asilimia 5 ya ile tax ambayo ulikuwa unafaa ulipe KRA.
Yes.
So at what point utapigwa 5% and at what point KRA wataamua kwamba lipa 2000?
Kama 5% ya tax, kwa mfano, wacha niseme mtu mwenye ana file zero return, 5% of zero is zero.
Zero.
Kwa hivyo we take 2000 because it is the higher of the two. Unaelewa?
Yes.
Higher of the two. Lakini kama 5% ya tax yenye ulifaa ulipe ni kubwa kuliko 2000, basi penalty yako haitakuwa 2000, itakuwa 5% of that tax.
It's the higher.
Unaweza epuka hiyo rahisi sana na kurudisha return zako za mtu binafsi, individual, kabla ya tarehe 30, 30th of June, kabla ya kesho jioni. Ingia kwa simu yako saa hii 0711 099 999, rudisha return yako, ama tembea kwa ofisi yote. Kama una challenge yoyote, ingia kwa ofisi yoyote yetu usaidiwe, ama kama uko na challenge, piga simu ukiwa tu hapo nyumbani, hiyo hiyo namba nimesema 0711 099 999, usaidiwe kurudisha return yako, uepuke hiyo penalty. Naona Mwashumbe akipigwa kama hatarudisha, lakini nitahakikisha before nitoke studio tumerudisha hiyo return na wewe.
leo. Uko hapa utabidi umenichangamkia mtu wangu. So hiyo ni penalty, umesema kwamba 5% or 2000. Je, kuna other penalties?
Kwanza niseme others tunaweza ziita interest and fines maybe. Ukichelewa kurudisha, hiyo inaitwa penalties. Hizo zingine sasa za kuchelewa kulipa, unajua ukirudisha return zako na upate uko na pesa za kulipa kwa sababu moja ama ingine, unafaa ulipe pia by 30th, na usipolipa sasa hiyo pesa itakuwa imeattract interest. Kuna penalty ya kutorudisha return na kuna interest ya kulipa pesa zenye ulifaa kulipa kama utalipa kama umechelewa. Yeah.
Unaelewa? Sasa kuna penalties na kuna maoni mengi, wasikilizaji wengi sana wanajaribu pana kutuma jumbe chungu nzima pale.
Na kuna
And by the way, keep texting, sisi tutakuwa tunasoma hizo jumbe. Tuko na ndugu yetu hapa Njeru ambaye anatoka KRA pale Times Towers headquarters na anatusaidia katika kutuelewesha haya masuala ya kufile returns. So usiwe na wasiwasi, wewe tuma ujumbe, uliza tu katika nambari yetu ya SMS ambayo ni 24047. Labda.
Tu kupitia zile jumbe haraka haraka. Mmoja anasema anyone with an ID should file returns or there is a certain age for a person to file returns, because I have just got my ID this year and I don't have a job.
Zipo mingi. If you have a PIN number.
You have to have a PIN number.
Thank you.
So if you have a PIN number,
Thank you.
Yes.
wewe ndo sasa una qualify katika kufile returns.
Kabisa.
So, but an ID peke yake haikuweki katika ya kufile returns.
Filing returns.
If you have a PIN, the day you have a PIN, my friend, straight away utaanza kufile returns.
Bas.
Nyinyi mko sawa na tax education.
Haya, Ryan Nyangweso anasema nauliza kama mnaweza nisaidia na process ya kufile na simu.
Tupatie kazi.
Nafikiri Bwana Njeru atakuwa anatuelezea hiyo process in a short while, ka standby. Haya, mimi ni Richard kutoka Migori, nauliza najaribu kufile tax yangu napata kuna namba tofauti imewekwa sa nikiuliza OTP inakuja kwa namba sijui, what can I do?
Okay, kwenye nyingine nasema vipi? Hello studio. My question is, how do I replace the number you used when registering KRA and current one, because the previous one lost and I think Safaricom gave it to somebody else because it is active.
Hapa kuna issue. It is the same question yule wa kwanza aliuliza.
Ndio.
Alipokuwa na register pin yake alikuwa na namba fulani ya simu.
Ndio.
Hiyo namba alishaitupilia mbali.
Ndio.
Sasa yuko na namba mpya ya simu.
Ndio.
KRA bado hawajaregister namba yake mpya ya simu.
Ndio.
So OTP ikiulizwa inaenda kwa yule bwana mwingine wa ile namba nyingine ile.
Ndio.
Haikuji kwake.
Ndio.
How do I deregister that number and register a new number? Ndio swali ambalo anauliza pale. Nafikiri Bwana Ephantus tuongelee wale ambao wanasema kwamba namba yake ilibadilika, so OTP haipati, manake ile namba yake aliyoregister nayo KRA PIN hana hiyo namba sahi. What happens? How do you change?
Tunaelewa kuna watu wenye walibadilisha namba.
Yes.
Maybe namba wenye walikuwa nayo, wengine hata walikuwa wameregister na mzazi wakiwa college, wamemaliza shule, wamepata namba ingine ama namba ilipotea. Na ndio tuko na option tunaita amendment. Mtu anaweza rekebisha email yake ama namba yake ya simu for free kwa ofisi yote ama Huduma Center yoyote. Unaenda kwa desk ya KRA, unapeana kitambulisho chako, unabadilishiwa namba yako ya simu au email yako, ama unatuma email, una scan original ID yako kwa callcenter@kra.go.ke na unasema ungetaka tuweke namba gani yako ya simu. Hiyo unafanyiwa ukiwa nyumbani, hata mahali tu huko mahali msikilizaji anatuulizia swali akiwa, scan ID yako ukiwa hapo, tuma kwa callcenter@kra.go.ke, sema ungetaka uwekewe namba gani kwa system ya iTax, itawekwa na inakuwa instant. Ikibadilishwa inakuwa instant, hakuna kungoja.
Alright.
Unaendelea kufile return zako.
This is very easy.
Haya. Kuna swali lingine pale lilikuwa limeulizwa, nafikiri Ryan Nyangweso anasema nauliza kama mnaweza kunisaidia na process ya kufile na simu. Nafikiri hiyo process itabidi uiregelee Bwana Njeru pole pole, ya kufile na simu tu.
Aya, Ryan, wacha, asanti sana kwa hilo swali. Nataka tufanye hivi pamoja. Kama uko na simu yako hapa Ryan, chukua hii namba 0711 099 999. Save hiyo namba 0711 099 999. Ukimaliza kusave hiyo namba, ingia kwa WhatsApp. Unaweza iprompt na kuuliza hello ama hi. Ukishamaliza kuuliza hivyo, itakupatia options hapo, nil return nini. Utaclick hapo pameandikwa view services hapo kwa WhatsApp, halafu utapata nil return, payment, employment income return. Uchague from the services that you're going to view, uchague unataka kufile return gani. Ukimaliza kuchagua, you send, halafu unaweka, itakuitisha namba yako ya PIN ama ID namba yako, unaweka hiyo ID number, halafu itakutumia OTP in your registered mobile number.
Yes.
Ukipata hiyo OTP unaweka hapo, halafu itapopulate kama ni employment income itapopulate detail. Sasa hata hauhitaji kwenda kuuliza P9 kwa mwajiri wako. Mbeleni mlikuwa mnasema tunachelewa kurudisha return sababu hatujapewa P9.
Yes. True.
Sasa ukiingia kwa iTax tuko na simplified return where it is auto-populated.
Yes.
Details zako ziko, but wacha kwanza tumalizie Ryan. Ukishaletewa details zako zote hapo, hata bila P9 unaangalia details zako ama ziko sawa. Ukiona kuna shida, labda unaona hapo kuna deni, hapo ndipo sasa unangoja kidogo Ukuje tuangalie, ama uingie sasa kwa iTax, udownload autopopulated, uchukue P9 uconfirm, alafu una click submit. Dakika moja hata haiishi. Ukitumiwa OTP, uweke OTP yako, ina populate details zote, halafu unaangalia, una submit return na unapata email na message kuonyesha kwamba umerudisha return. Na before nirudi kwenu Mwashumbe na Mwakideu, niseme kwa iTax pia siku hizi ukishachagua return halafu uweke hata tunakupopulatia, we populate for you the period for your return. You just download the auto-populated return. Tukiwa tumejaza, tumeprefill kila kitu yako tu ni confirm ama details zangu ziko sawa, una validate na una submit haraka sana.
Okay. Wow, a lot of questions are coming in this morning. Kuna mmoja pale ambaye anasema kwamba good morning Mwashumbe na Mwakideu, I'm Rene. About KRA, I got my PIN in 2015 under pressure. The same year I lost my job and became weak, cause in and out of hospital. Since then my survival is by the grace of God. Now my question is, I don't have what To return.
to return.
Mgeni anielezee niko group gani?
All right.
Kwanza nieleze kuna tofauti ya kulipa ushuru na kurudisha return, kufile return, na ndivyo watu wengi sana hawaelewi.
Kabisa.
Kurudisha return sio kulipa return RIN. Sio kulipa ushuru. So kila mtu mwenye ako na PIN anafaa kurudisha return. Kama hauko kazi ama pole sana kwa yaliyokutendekea RIN, unafaa kurudisha zero return kama hauna income yoyote. Hata kama ulikuwa hauna income, ulikuwa na kazi ukapoteza kazi, ama ulikuwa kazi ukaretire, ama unatafuta kazi hauna income yoyote, basi unafaa kurudisha zero return.
Zero return.
Wenye wanalipa ushuru, wale wanalipa RIN ni wenye wako na cha kulipa. Kama umefanya biashara ama umeajiriwa na kuna tax, because wale wameajiriwa tax is deducted at source. Kwa hivyo kurudisha return pia sababu umeajiriwa si kumaanisha unalipa extra tax. Unaambia tu commissioner vile return yako ilikuwa that year that ended. So kama hauna cha kulipa, hakuna kulipa.
Kuna mwingine anasema vipi? Another question, big boys. I saw my friend filing returns and the option was to file from previous years, and that was from 2022 to current without penalties. Is that possible?
Hapana, haiwezekani. Choices have consequences. Ukiamua hautarudisha return, unapigwa penalty. Sababu tukiamua hakuna penalty, hakuna mtu atawahi rudisha return. Kila mtu atakuwa anarudisha wakati anataka. Kisheria kila mtu anafaa kurudisha return. So usiporudisha return unapigwa penalty yenye nilishaeleza.
Alright. Kutoka Mwatate pia Douglas Nyamboga anaulizia tena swala la process za kufile returns. Nafikiri tumeelezea mara mingi. Kuna yule anasema, I tried filing for my mom. She recently took the KRA PIN year 2025. The response being the period file cannot be found. What could be the issue? Manake alichukua PIN 2025, huo mwaka wa 2025. So response ni the year cannot be found. Nafikiri yuko unasemaje hapo Bwana Njeru?
Niseme unless hiyo ikuwe ni PIN yenye haina obligation, but mtu mwenye alichukua 2025 kwa muda wowote, hata kama labda unaweka effective date vibaya, sababu unafaa kufile kutoka hiyo siku ulichukua PIN hadi 31st of December 2025. Either unaweka the period vibaya ama maybe a system error. Ningeomba tafadhali upige simu hiyo namba nilikwambia 0711099999 ili uangaliliwe kwa system, ama utembee kwa ofisi yetu tuelewe ni nini sababu. You should be able to file seamlessly kama ulichukua a PIN with obligation in 2025 at whatever period.
Alright. Inabidi tumalizie Gumzo 47 asubuhi ya leo, lakini mimi nataka nikuhimize kitu kimoja kwanza. Kwanza kabisa, *222*5#. That's number one. *222*5#. Hapo anzia hapo. Alafu kama hiyo unaona inaleta noma na uko na smartphone, nataka usave hii namba inaitwa Shuru 07
11 0 9 999.
11 099 999. Narejelea 0711 099 999. Save kama Shuru. Ukisave hiyo kama Shuru, sema tu hi, alafu itakupatia maelekezo pale katika chat. Ninakupatia real time evidence. Jana mke wangu kaniambia alifile returns Within less than 5 minutes. Lakini Bwana Njeru anakuambia kama wewe ni msharp, hata dakika 2 utakuwa umemaliza. It is so simple. To be very honest, it has been simplified. Mimi mwenyewe nimefile returns zangu kwenye WhatsApp this year na nilishamaliza mambo yangu na KRA zamani. So you can file your returns kabla ya kesho 30th of June 2025.
Na hata usifunge kazi yako, unaweza failia return hapo kwa kazi yako. Unaweza file kwa gari ukiwa unaendesha gari yako. Na sisemi ukose accident, unaweza park kando kidogo urudishe return. Unaweza file ukiwa kwa ofisi, unaweza file ukiwa kwa soko ukiendelea kuuza mboga. Na kama unapata changamoto moto, tumekupea namba yenye utapiga tukusaidie. So sababu yako ya kutofile return ni nini? Na kesho ndio deadline. Tembea kwa ofisi yetu, chukua simu yako mahali huko, usikubali kupigwa penalty, na kurudisha return ni free of charge.
Tena kwa mpigo zaidi.
Kulipa ushuru ni kujitegemea.
Kulipa ushuru
ni kujitegemea.
Kujitegemea.
Kwa mpigo. Asante sana Bwana Ephantus Njeru.